She. Shesura tuongezee kakao kengine hapo.
Hayo ndio mambo sasa.
Anzia kwangu hapa.
Mzee wangu.
Aise.
Unajua
Huyu shehe ana vituko huyu.
She, yani huyu mambo yake mengi yani.
Shehe na mimi nipo bwana, usinisahau.
ukinunua kakawa kijana lazima ajambe.
Sawa. Hakika tumeelewa.
She, mambo yako hayo.
Shehe bwana.
Lazima wale washibe waende chooni wajambe jambe.
Ila shehe nakufurahia.
Kweli eh?
Shehe uko vizuri aisee.
Una mambo.
Kahawa ina nini? Umesema ni nini?
TBS.
TVS.
TVS.
TBS.
Eti anasemaga TVS.
TBS. Ila Shesure nao maneno mengi yani.
Hii kahawa iko vizuri.
Hii kahawa iko
Tamu sana yani.
Unaisikia?
Huyu mzee Sule sio kawaida, upishi wake huo atakuwa amepitia chuo huyu.
We.
Mimi nilisomea Cuba.
Ah, shehe. Niongezee kakao bwana, naona kapo vizuri aisee kaleo.
Sasa kijana, yani hii kahawa nimeipika vizuri sana.
Niweke. Sawa sawa.
Hii kahawa bwana. Hii kahawa iko vizuri.
Iko vizuri kabisa. Sasa wenzangu, nataka niwape taarifa moja, sijui mshaipata.
Taarifa gani tena?
Mama alivyopandisha bei kwenye zao la kahawa.
Hatuna taarifa mbona?
Sasa mimi ngoja niwape habari.
Ndio.
Mheshimiwa Rais kwa kweli kwenye swala la kilimo cha kahawa ameboresha zaidi, hasa kwa upande wa bei.
Ndio.
Kilo imetoka shilingi 5200 sasa hivi imeenda hadi 8500 hivi.
Afu hiyo kama naisikia sikia.
Atakayeshindwa kulima msimu ujao, unajua mwaka huu waliolima aisee watapiga sana, watajivunia, yani hawatakata tamaa ya kulima.
Alafu ndo maana siku hizi nasikia vijijini huku wezi ni wengi.
Hiyo mbona kama iko safi.
Unaona? Acha wazee wafaidi. Sisi vijana hamna hatulimi sasa. Tumsupport tu mama, maana mkulima akishanufaika na sisi mjini tunafanyeje?
Ndio. Nanufaika.
Tunanufaika.
Mr. Arnold.
Ndio.
Kwa kweli mimi nilikuwa nakusikiliza unawaelezea, si ndio?
Ndio.
Lakini si ndio?
Sawa.
Mimi nilikuwa na mikahawa, si ndio?
Ndio.
Hasa hiyo mikahawa mingi tu, lakini nilivyoona kipindi cha nyuma ile mikahawa haikuwa na faida yote, nikafanyeje?
Kaikata.
Nikaikata, nikaifyeka yote.
Shamba zima kabisa.
Shamba kama nilifanyeje? Nilifyeka lote.
Ndio.
Licha ya kulifyeka sasa hivi sasa nimeamua kujiwekeza tena kwenye mikahawa baada ya kusikia bei yake imefanyeje? Imepanda, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Na inapoangalia sasa hivi nimepanda mikahawa 4500, si ndio? Huko mbeleni, si ndio? Mimi si mwenzenu tena.
Mbona nasema hivyo kwamba sio mwenzetu tena?
Sijakuelewa.
Sasa hapo sijakuelewa.
Unamaanisha nini labda?
Amaanisha kwamba, si ndio? Hiyo mikahawa niliyoipanda mimi mwenyewe, si ndio? Ina maana naenda kuwa tajiri tena, kwa maana ile kahawa imepandishwa bei.
Mmemsikia?
Ndio.
Nimemsikia.
Mmesikia aliyoongea?
Namsikia.
Nimemsikia.
Huyo sio mwenzenu tena. Yaani sio mwenzenu tena. Nyewe kalieni mtaani huko. Au vijijini hawa.
Se.
Ndio.
Sio wenzenu kwa bei.
Acha wa kijijini si akipata na sisi wa mjini si unapata?
Unajua nini bwana Nodi? Ukizungumzia kahawa naelewa, lakini mimi bado kijana, sijalima kahawa. Lakini sasa hivi siwezi kujiingiza kwenye masuala ya kahawa. Lakini kama hii bei ya kahawa ilivyopanda, ina maana wewe kama umelima mkahawa, ukivuna ukauza, mimi unanipa ajira mjini, unaona?
Sawa.
Mimi kwa kweli hapo sina shaka na sina neno, labda naona apewe tena mitano tu.
Hapo sawa, hapo umenena.
Au unasemaje bwana Daudi?
Mama Samia apewe tena.
Apewe mitano mingine yani.
Sawa, hapo umenena.
Ndio.
Mimi naona bora mama tumpe tena. Tumuongezee mitano.
Apewe mingine mitena. Wewe ushawahi kuona hii bei lini? Ushawahi kusikia lini bei ya hivi?
Tumpe tena.
Huyu mama bana.
Tumpe tena.
Kumpa ni yeye kalieni mtaani huko. Wazee wa vijijini huko wanaenda kuboresha kilimo, watakuja kupiga
Vipi vijana
Mimi kwa kweli kuhusu kahawa
hela, sio wenzenu tena hao. Hao sio wenzenu tena
habari za kazi?
sina neno, labda mama apewe tena.
wa vijijini hao.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Upo mwenyekiti.
Karibu mwenyekiti.
Mheshimiwa, upo? Unajua mheshimiwa mwenyekiti bwana, kwa nawaambia vijana wetu hawa kuhusu zao la kahawa lilivyosamanishwa na mheshimiwa rais kutoka shilingi 5200 kilo moja hadi 8500.
Niambie. Sasa hivi kahawa ni shilingi 9,000, 9,000.
Ah, sawa.
Zora kahawa. Mama ameliboresha sana.
Sawa.
Na nyinyi vijana mjitume mfanye kazi.
Kweli.
Maisha kituma.
Kama huyu kijana huyu ana kibanda chake hapo Kayanga. Unaona? Nyie wazee, kwa mfano kama mzee Sura huyu unayemuona. Anajituma hapa kijiweni kwa kila siku yupo.
Huyu mzee hatari.
Huyu mzee huyu yani.
Ana taarifa nyingi za unaona?
Unaona? Unajua kama najituma kazini kwangu kwenye kahawa yenye kwenye kahawa yenye TVS nakuja nimepiga
Mzee nipe tano kwanza. Nakuelewa vizuri mzee wangu.
TBS TBS.
zangu.
Na mzee Sura naye ameanza
Mzee bwana na wewe.
Bwana mwenyekiti. Sasa mwenyekiti, mimi nakupigia simu zangu unipokelee.
Mimi hapa nilikuwa natoka kituoni.
Kituo nini? Sawa. Kuangalia zile habari za yule jamaa wa Menja.
Aliyembebesha mtoto wa Menja mimba.
Unajua bwana, swala la Menja
La mzee Menja.
Linazidi kuchanganya kijiji chetu.
La mtoto wake.
Lile swala bwana linazidi kuvuruga kuvuruga kuvuruga. Ndio maana kama nakupigia simu nikueleze.
Na simu kweli nimeiona. Mzee Menja vipi? Ushamuona mwenyewe?
Sijamuona mzee Menja. Na huo mguu ulikuwa unatoka kwako unaelekea kwa mzee Menja. Si unajua tena mimi na jamaa na Menja.
Ila umempambania mzee Menja.
Nahitaji ushauri wetu.
Hicho ni kweli. Hata ofisini juzi alikuwa amekuja, nikamshauri, nikamwambia mambo ya hivyo vingi tu.
Kwanza yani mimi yule pale mzee Menja. Mzee Menja wewe.
Hemu.
Yaani mzee Menja ana mawazo.
Njoo. Mawazo, mambo ya familia.
Samahani mara moja. Ndugu yangu.
Alikuwa na katoto kamoja sasa ka kipekee, ka kike.
Kare si ndio kabiera.
Kabiera.
Yera biera, biera.
Bora bora.
Lakini ndio hivyo maisha yalivyo ndugu yangu.
Mzee Menja vipi?
Habari za saizi.
Habari.
Yaani mzee
Habari za saizi.
Mbona umenyong'onyea?
Menja, pale na kazi mzee Menja.
Asante sana.
Lakini mzee Menja ukiwa na shida kama hizo ulizonazo, unalima ili wewe unajivuruga kichwa. Serikali wanashauri wewe ukiwa na seketeko kichwani, usio unaenda kubeba jembe kulima.
Mzee Menja.
Kichwa unakibebesha mizigo ya mawazo, unaharibika.
Mzee Menja.
Yaani kichwa unakichanganya.
Mwenyekiti, hivi unamsikia? Yaani kweli balozi ananishauri nini kweli?
Anakushauri vizuri hapo. Anajua changamoto ulizonazo.
Wewe mimi nimesoma na degree kichwani, natambua kabisa kwamba hapo unaharibu saikolojia ya kichwani. Mimi kama serikali, songo songo namba moja hapa kijijini, natambua kabisa una mawazo, ukilima unapata tabu kwenye kichwa.
Mzee Menja. Mbona unawaza sana?
Hapana, mimi nilikuwa nimeenda
Mwanao anaendeleaje lakini? Biera.
mtoto wangu yuko vizuri taratibu taratibu, lakini mambo ni magumu sana, mambo ni magumu sana mwenyekiti.
Hajambo. Ni mzima.
Na unavyoniona hapa mimi nimeshapanga mambo makali kwa ile mtoto.
Haya.
Mambo gani sasa?
Unapanga mambo makali wakati unakuja kupata mjokoo.
Sasa mzee Menja, sikiliza. Sisi kama viongozi wa hiki kijiji.
Yaani mzee Menja bwana.
Ile jambo lako Mungu amejalia. Leo sasa hivi natoka kituoni. Mtoto wako yule kijana aliyembebesha mimba mtoto wako. Tumemweka jela miaka 30.
Tayari. Yaani ameenda huko gerezani nini?
Je,
Miaka 30 tena hapa anavalisha nguo za karoti.
Yupo jela.
Lakini Menja tungeongeza pale.
yupo jela?
Au tukaharibu binti yetu.
Ikawa zira 70 kabisa.
Sabeni kwa sababu na binti
Yule mtoto kabisa ameniaibisha sana huko kijijini.
Wewe uongo, sheria haiendi 70, huwa ni 30.
yani ana
Ili na vijana waogope.
boda boda ndo wanatuharibia binti vyetu vya 2000.
Sasa
Sasa kama biera bado mtoto mdogo. Haya mimba utareaje watoto wawili wewe?
mzee Menja, kama kitu ulichokuwa unakiwaza, kuhusu mwanao ni kweli, fanye kitu kimoja sawa? Chukua mtoto wako mpeleke chuo cha VETA sawa? Mtoto wako mpeleke VETA ajifunze kama wanawake wengine. Unaona? Umpeleke VETA ajifunze hata viereani. Unaona?
Tena na ufundi garage ajifunze kufunga magari.
Wale ni wanawake. Wanawake hawaendi garage.
Kutengeneza magari.
Yule ni mwanamke. Hapana, yule ni mwanamke.
Wanakuwa na maagiza supana yule.
Anaenda VETA.
Agiza supana, funga propera, funga engine, so sukuma gari.
Barozi, mimi ninachokijua aende VETA ajifunze ufundi kama wanawake wengine.
Anaweza.
Sasa mzee Menja, nadhani nitakutana jioni ofisini.
Haina shida.
Mimi ngoja kwanza nirudi, nilikuwa na
Lakini balozi, unajua vizuri, tangia mama Bera ameondoka, mtoto yule
Barozi, mimi ngoja nirudi ofisini kwa sababu nilivyokuwa natoka hivi kuna mtumiwa nilimwacha.
Naam. Haina shida mwenyekiti.
haina shida mheshimiwa mwenyekiti.
Haya, mzee Menja usiwaze babangu.
Haina shida.
Ujisikie vizuri.
Nashukuru sana, ndio maana tunawachagua viongozi kama nyinyi.
Haya poa poa.
Unajua mwenye balozi, mimi tangia mama Bera ameondoka, ameniachia huyu mtoto akiwa mtoto mdogo.
Bado kabeni nakakomboka ndugu yangu, nakomboka.
Mara pengine mimi na wewe tunasaidiana, tunakapeleka hospitali usiku.
Yaani ndugu yangu. Ehe, kwenye baskeli tunasokoma kabiera. Era.
Nimejitoa nikajitoa mpaka nimempeleka shuleni, anakuja kunifanyia majanga ya hivi kwa kweli.
Yana hivi vibinti vya 2000 ndugu yangu. Wewe mwenyewe ukizaa 2000 ndio sababu vililania vya 2000 vyote.
Usinikumbushe mengi, mimi nilikuwa ninaendelea nyumbani kuone nione kama naweza nikaweka
Lakini sasa sikiliza mzee Menja. Huyo mwenyekiti wangu ni mnafiki. Kwanza picha inaanza. Eti mtoto mpeleke kwenye VETA vyuo. Mimi nakushauri garage. Garage huyo binti anafaa garage.
gereji. Ina maana hizi ninazoona kwamba wanachukua spana wanaingia chini.
Wanakwambia sasa namba 8, namba 1, namba 2 anaenda na kaza nati. Yule binti yako biara anaweza. Akaenda VETA kule VETA na beba mimba nyingine ya pere. Si shule na yenyewe ni shule.
Haina shida, imenikaa hapa na mimi ngoja niondoke.
Garage.
Mimi ngoja niondoke, haina shida. Lakini balozi wewe wako uko vizuri. Ndio maana anapenda sana uongozi huyu.
Tayari.
Na ukumbuke hapa tuko kwenye msimu wa uchaguzi.
Huyu mwenyekiti wako anaweza kuwa anataka bado awe kwenye kiti.
Au kwenye kiti. Lakini sasa mzee Menja sasa cha kufanya mimi mitano tena mimi.
Amina nakupa.
Huyo mwenyekiti mimi nikiwa mwenyekiti namaliza kila kitu. Si unaona mimi nilivyo mjanja?
Haina shida, mimi ninakupa.
Haya sawa.
Usiwaze.
Sasa Mungu wangu. Nilikuwa siendi huko bwana, nilikuwa naenda huko. Nilikuwa yaani mjapa unaelewa?
Yaani wewe mimi napita hapa. Wewe ni wa kusahau sahau wewe. Wewe ni huko.
Sasa unipe mitano.
Utapata kabisa.
Yaani mimi Mama Samia wakora.
Haina shida. Wewe usiwaze.
Haya sawa.
Chibombo. Najua maisha siku hizi yamebadilika.
Kivipi yani sijakuelewa bado?
Hivi huyo si Biera?
Ni yeye.
Yule mtoto wa Mr. Men.
Ndio.
Hivi shida nini? Mbona siku hizi anafunga mbuzi afu siku hizi na shule simuoni?
Oh, unajua mimi nilikuwa nimesahau kidogo mambo ya umbea nini kwa sijakupatia. Biera siku ile darasani anasinzia. Madamu mimi aliniita ofisini akanipa barua. Ile barua baada ya kufika njiani nikaisoma, nikakuta Biera eti amebeba mimba.
Maana mimi mara ya mwisho pale tupo darasani. Nilisha pale wanamuoji sio anaenda naye nje.
Pale nilipewa barua ni
Tulivyotoka darasani, pyu, jamani. Lakini acha akome. Unajua nini? Alikuwa akitembea na wale bodaboda. Siku moja nilimkutana naye akaniambia, "Je, unajua? Eti huyu ni kaka yangu."
Acha usiniambie.
Nikamwambia kaka yako, akasema huyu ni kaka yangu. Au bodaboda ndo wamempa mimba.
Tena ni kweli. Maana alikuwa
Unajua saa nyingine alikuwa akituacha njiani, siku nyingine anamletea vizawadi anakula peke yake huko.
ila ngoja akome kwa sababu alikuwa anajidai sana, anajiona yeye ni mwembamba kutuzidi sisi. Unajua mimi nimefurahi kuhusiana na hili jambo, ila usije ukafanya hivyo.
Akaniambiaje? Eti yule ni kaka yake.
We sasa yeye kwa mzee Menja kuna kaka yake, kuna mtoto wa kiume. Sema tu ni shobo zake tu, ngoja akome. Mimi nimefurahi kwa bwana. Kwanza ngoja au tuende tukazungumze naye.
Hilo neno.
Na sisi tumchambe chambe kidogo, unajua sisi bado tunasoma afu tumsikize maneno.
Na anavyopenda kujidai.
Unajua yeye atasema
Sasa na haya maisha kijijini kweli katayaweza. Hao anaumwa.
Shida nini Biera? Mbona huji shuleni siku hizi siku mbili tatu sikuoni shuleni?
Kuangalia kavya ataka kutapika.
Sasa mimi ngoja niweke.
Si unaona anafunga mbuzi, kwani wewe uone?
Nafunga mbuzi.
Hao anaumwa.
Wewe eti anaumwa, ngoja aje atuambie. Siku hizi mbona huji shuleni Biera? Shida nini?
Hao anaumwa.
Shida nini shuleni siku hizi siku mbili tatu sikuoni shuleni?
Kuangalia kavya ataka kutapika.
Afu ngoja mimi sasa niweke hadharani.
Msanue.
Biera walinipa barua shuleni, ikafika njiani nikaifungua, una mimba. Au shuleni.
Ukute itakuwa ni ya yule bodaboda aliyekuwa akimbeba, saa nyingine anasema sijui huyu ni kakaangu sijui nini, ukute ndo huyo.
We.
Hivi nyie, hii mimba inawahusu?
Hata kama ituhusu ungesoma.
Mbona mnapenda kunifuatilia?
Sio kwamba mimba inatuhusu. Tunataka usome kama sisi, ona sisi bado tunasafiri. Unaona hata mwenzako hapa bado hajabeba mimba.
Wewe utakuja kuwa mwanasheria.
Naomba mwache kunifuatilia. Mimi sijafuatilia mambo yenu. Waliosoma wako wapi? Wana mikazi au wapo wapo tu?
Lakini Biera, ngoja nikuambie. Baba yako mzee Menja anahangaika, ameuza mashamba, anapita njiani anapiga samasoti juu kavu nini, anaomba chochote kitu uweze kusoma. Leo hii unamvunjia heshima unabeba mimba.
Yaani kalivyo kijijini sasa eti kanafunga mbuzi sasa hivi saa 8.
Haviwahusu. Bora nyie mliosoma msinichanganye.
Kajitu kenyewe kambamba kama nini?
Kaone wembamba kiuno kama nyigu wa porini.
Yaani alivyo mwembamba kama sindano. Mimi sasa ngoja nikwambie, mimi hapa nawahi, ngoja niende nyumbani nikapike chakula. Tu tutakutana jioni. Au Wewe una maneno mengi sipendi.
Au nikusindikize.